David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Siku moja baada ya upelelezi wa mwili wa mtoto Alex Mutuku Mutunga aliyedaiwa kufariki katika kituo kidogo cha polisi mjini Kiambu ama Kambu Makueni kunradhi, imebainika kuwa amefariki dunia kutokana na majeraha yaliyosababishwa na maafisa wa polisi. Sasa jamaa zake wanataka waliohusika kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Inadaiwa kuwa mtoto na mama huyu walipigwa na askari polisi kutoka kituo hicho wakati wa kukamatwa na kusababisha majeraha kichwani.
I do not understand circumstances under which a child was admitted into a police cell by a police officer, booked by the officer commanding police station, that is the OCS, with the authority or without the authority of the OCPD. In those circumstances, we are worried. Because whether the mother was right or wrong, in good health or ill, the police standing orders and protocols do not allow a child to be admitted inside a police cell. So one has to explain to us circumstances under which this child was admitted inside a police cell. Doctors have confirmed after postmortem was done by the government pathologist from county government of Makueni that that child died as a result of an injury from a blunt object. To define so, it could be an assault, it could be a slap, it could be a punch, it could be a fall. Whatever happened in the police cell, it is not important. For purposes of justice, this matter must be processed.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za